Naam, nikitumai mzima buheri wa afya, ni kukaribisha moja kwa moja katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Langu jina ni Hashim Ibwe, kuanzia sasa mpaka tamati, na tuanzie hapa nyumbani. Siku 6 zimesalia kwa watani wa jadi Simba na Yanga kukutana kuwania ngao ya jamii Agosti 23 mwaka huu. Wahenga hao wa soka la Tanzania wamejichimbia visiwani Zanzibar kujiandaa na mchezo huo. Utamaduni huu ni wa miaka na miaka kama ilivyothibitishwa na golikipa wa zamani wa Simba Idi Pazi alipokuwa akiongea na mwenzetu Hassan Hemedi Mvula, lakini Mvula alianza kwa kumchokoza namna hii.
Wakati niko Simba sana.
Simba.
Tena hataki viongozi kama ujitaki kwenye uongozi. Kataa kamati ya nyinyi
Ya ufundi.
Si unajua bwana wenyewe wanaita kamati za ufundi. Basi leo ngao ya hisani. Simba anataka kucheza na Yanga, si ndio? Yanga iko wapi?
Pemba.
Pemba. Simba nayo iko wapi?
Pemba, Zanzibar.
Zanzibar. Kwa nini wasikae hapo? Na hiyo itikadi toka mimi nacheza. Hiyo ipo, mimi nacheza mwaka 92 Afrika Mashariki na Kati, tumeweka kambi kule. Na Yanga kambi yao iko Pemba. Yaani Yanga piga ua. Kama mechi ambayo ina utata, yani kama hii inakuja mbele ya utata, wako Pemba. Ndio itikadi hizo hizo.
Kule Zanzibar mnafuataga nini haswa? Lakini mlikuwa kiimani mnachofuata kule nini?
Kiimani, kwa mfano nilichokuwa nakiona mimi kwamba kuna washabiki. Kwa mfano Simba, kuna timu inaitwa Kikwajuni.
Jamaa zao.
Sasa nilikuwa naona kabisa tunapokewa na wazee wa nini wa Kikwajuni. Wanasema kabisa, nilikuwa nasikia wanasema kabisa lazima mje huku bwana. Sisi ndio tunajua namna gani tunaweza kumfunga Yanga. Kwa hiyo itikadi hiyo mpaka leo. Yanga naye anakwenda Pemba, naye anajua nini anachokifanya, ila Simba Kikwajuni mpaka kesho. Kama kuna wale wazee wamekufa siku nyingi, lakini kuna walobakia mpaka leo wana itikadi hiyo Kikwajuni. Wana nini? Wanajua nini? Kwa mfano mechi inakuja na Yanga, lazima timu ipeleke kule. Tena wanasema kabisa leteni timu huku Kwa nguvu leteni huku, na kama mkibisha haya bwana.
kwa nguvu.
Sasa wakibisha kama matokeo yakiwa ndivyo sivyo, utasikia wazee wa Zanzibar wanasema mnaona? Sisi tunasema kabisa Yanga tunamfunga kutoka huku. Sasa ndio itikadi hizo kwamba nini wanachokifanya wanajua wao.
Wanajua
Na ndio maana sasa hivi timu zote mbili ziko wapi? Ziko kule.
Naam, lakini haya yakijiri kwa upande wa Idi Pazi kule Zanzibar hivi sasa kuna mchezo unapigwa kati ya Mlandege dhidi ya Simba Sports Club, na mchezo huo ni moja kwa moja kama ambavyo unashuhudia hivi sasa hapo dakika ya 41, bado matokeo ni bila kwa bila.
Kwenye vilabu tofauti tofauti. Ukiangalia kwenye klabu ya Simba kuna vijana wengi sana ambao wanatoka Morogoro. Ukianza na Jonas Mkude, ukienda kwa Salim Bonde, Mzamiru Yassin, Jamali Mnyate, Shiza Kichuya, wachezaji wengi sana wanatoka mkoa wa Morogoro, na hii inadhihirisha jinsi ambavyo mkoa wa Morogoro ni tajiri kwa vijana ambao wanaweza kulisakata kabumbu, bila kumsahau pia Shomari Kapombe ambaye hayuko kwenye kikosi.
Na hata Aishi Manula pia akitokea kule Kilombero katika timu ya Coca-Cola, ikumbukwe hivyo. Lakini hata miaka ile ya 70 mkoa wa Morogoro ulikuwa ukitamba katika michezo ya Taifa Cup na kadhalika.
Bila shaka Mvula ni moja ya sehemu ambazo huwezi ukaacha kuitaja soka la Tanzania bila kuutaja mkoa wa Morogoro kwa kweli, kutokana na watu wengi ambao wameweza kufanya vizuri wakitokea hapo.
Goal kick. Mohamed Ibrahim anaomba hekima za mwamuzi msaidizi kwamba uliguswa ule mpira shehe. Kisha anza haraka haraka sasa anacheza.
Bashara huo unaendelea moja kwa moja kupitia channel namba 106, chaneli mpya kabisa ndani ya Azam TV ya Azam Sports 2. Kwa hivyo bado hujachelewa, kipindi cha kwanza wakati kinaelekea ukingoni, kuna uhondo bado umesalia katika kipindi cha pili kwa maana ya dakika 45 zilizosalia. Lakini tukitoka hapo na twende kwenye riadha. Mshindi wa tatu wa medali ya shaba katika mashindano ya dunia ya marathon yaliyomalizika hivi karibuni nchini Uingereza kule London, Alphonce Felix Simbu na wenzio wengine watatu, Jeshi la Kujenga Taifa JKT limewatunza kwa kutambua mchango na jitihada walizofanya katika mashindano hayo ya dunia. Philip Cyprian alikuwa shuhuda katika hafla hiyo.
Je, ulikuwa unafahamu kuwa wanariadha wanajeshi wanne waliwakilisha nchi katika mashindano ya dunia ya London mwaka huu?
Vilevile tunaye salesgirl Magdalena Crispin Shauri.
Si wengine ni wanariadha Simbu, Magdalena, Stefano na Giniki.
Vilevile tunaye salesman Steven Huche Gwandu
Mapema leo wamepewa heshima ya kupongezwa na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT, Meja Jenerali Michael Isamuhyo.
na tunaye salesman Emmanuel Giniki Gisamohe. Nimeletewa taarifa hapa kwamba
Tumewakopesha matumaini. Watanzania tuna matumaini makubwa sana na ninyi. Unaweza ukaangalia trend ilivyokuwa inakwenda, unazidi kusonga mbele. Ulikuwa watano, Sasa umekwenda wa tatu. Naona kwa hatua unazoruka sasa nakuona unaruka tena mbili na kwenda namba 1. Na namuona aliyekuwa 13 akiruka zaidi. Kwanza hata body language inaonyesha jinsi ambavyo anatamani aruke. Lakini vivyo hivyo wa 38, unajua ukisema 38 inawezekana 38 walikuwa wengi pale. Kwa hiyo naamini na wewe utaendelea kufanya vizuri zaidi.
Naye nahodha na mwanariadha Alphonse Felix Simbu akazungumzia mchezo huo pamoja na changamoto wanazozikabili.
Mazoezi tumefanya kwa pamoja na tunashukuru kwa ajili ya malezi ambayo wanatulea. Natufundisha mambo ya mchezo na pia mambo ya kijeshi. Na ninashukuru kwa sababu mara nyingi sana huwa tunakutana na tunaelezwa ni jinsi gani ya kufanya maisha ya kuishi. Lazima tuishi kama askari pia, na kama kiona tunashukuru kwamba hata wengine wanasikiliza mawazo yetu wengine, kwa sababu kwenye mazoezi lazima utumie utaalamu wa kimichezo, kwa sababu tukienda kwenye michezo, kwa mfano wakitumia mambo ya kijeshi sana, labda wanaweza yakavuruga ile program ambayo inatakiwa, lakini wakati wa michezo lazima wanakuwa karibu na sisi ili kuweza kutuhamasisha na kutupa moyo zaidi na mbinu za kimchezo. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Wasifu jeshini kwa Alphonse Simbu, yeye alijiunga na jeshi hilo Disemba mwaka jana, akianza katika ngazi ya uzalendo recruit, na sasa yupo katika ngazi ya service. Kwa sasa yupo na kikosi cha 833 KJ ambacho kipo mkoani Arusha. Nyota ya Simbu ilianza kung'ara katika mashindano ya Mumbai na kushika nafasi ya 5, na katika mashindano ya dunia ya London Simbu ameshika nafasi ya 3. Mwanadada Magdalena nyota yake ilianza kung'ara katika mashindano ya Hamburg na hakuweza kumaliza katika mashindano ya London. Mwanariadha Stefano nyota yake yeye ilianza kung'ara katika mashindano ya Ufaransa na kushika nafasi ya pili na pia kushiriki katika mashindano ya London. Mwanariadha Ginik nyota yake ilianza katika mashindano ya Shanghai nchini China na kushika nafasi ya kwanza huku akishika nafasi ya 13 katika mashindano ya dunia ya London.
Naam, katika hatua nyingine, mwanariadha wa Tanzania Gabriel Gerard Geay amezungumzia mkasa uliosababisha kutoshiriki mashindano haya ya dunia ya London kwa mwaka huu baada ya kushauriwa na daktari wa michuano hiyo kutoshiriki katika mashindano hayo kuepuka kutonesha jeraha alilokuwa nalo.
Ya kikubwa ni kwamba kidogo sikuwa vizuri mwanzoni, ila hali ilikuwa inaendelea vizuri, tukiwa na mategemeo kwamba nikifika kule nitaingia uwanjani, lakini kwa bahati mbaya wakati naendelea na mazoezi ya pale ni kidogo nikaona kidogo hali inazidi kuwa nzuri, na kutokana na hali hewa ya kule kulikuwa na ubaridi zaidi, kutokana na haya masuala yetu ya kusema kwamba kama unaumwa kidogo kwenye haya masuala ya joint, labda msuli, baridi kidogo inakuwa tatizo. Kwa hiyo kilinifanya kidogo nisiingie uwanjani, lakini sio hayo tu, ni kwamba nilipeleka kidogo kwenye masuala ya kiutabibu, wakaicheki wakaona kidogo itakuwa hatari zaidi nikiingia, lakini namshukuru Mungu, watu walinielewa, makocha walinielewa, wachezaji wenzangu pia na ambao ni wanaopenda mchezo wetu na wanaotufuata kwa nyuma kwa ujumla, lakini wakiwa wanauliza tatizo kubwa ni nini, lakini naamini kwamba tayari wameshaipata tatizo ni nini. Ni hilo tu, lakini naamini kwamba muda ujao mambo yatakuwa mazuri. Tuzidi kushirikiana na tuzidi kutusupport.
Jeraha kubwa ni lipi ambalo unalo?
Jeraha nililolipata ni kwamba wakati nikiwa kwenye mazoezi kabla na baada nimequalify, nilishtuka, yani goti kidogo liliumia, lakini baada ya pale nikakaa kidogo nikapumzika, nikaendelea na mazoezi kidogo ikaniachia, lakini baadaye wakati naenda kule haikuachia kabisa, lakini nikiwa na matumaini kwamba naweza nikafanya kitu, lakini ndo nimefika kule mambo kidogo yakawa tofauti.
Kwingineko, mashindano ya Jumuiya ya Madola yamepangwa kufanyika mwakani huko Australia, wakati jana kifimbo cha Malkia kiliwasili Uingereza, ambako timu ya kukimbiza kifimbo hicho ilitumia mtindo wa kuruka na parachuti na kifimbo hicho angani kikiwa na ujumbe kutoka kwa Malkia kwa nchi zilizotawaliwa na Uingereza. Hii ilikuwa ni sehemu ya onyesho hilo.
Kazi kweli kweli. Mashindano ya Jumuiya ya Madola kwa mwaka 2018 yamepangwa kufanyika kwa mara ya kwanza nchini Australia tangu ilipocheza kwa mara ya mwisho katika mji wa Melbourne mwaka 2006. Sasa itaandaa tena katika mji mwingine wa Gold Coast nchini humo. Mashindano haya yakipangwa kuanza rasmi Aprili 4. Wakati tunarejea hapa nyumbani Tanzania, wachezaji nyota wa timu ya taifa ya Burundi ya Amavubi walioichezea timu ya Mbao FC ya jijini Mwanza katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliopita wamerejea tena katika kikosi hicho baada ya kuvunjwa kwa kambi ya timu yao ya taifa. Na waliorejea na kuanza mazoezi ni pamoja na golikipa Rugumandi Ivan, Emmanuel Mvuyekule na Yusuf Ndikumana aliyepewa unahodha wa timu hiyo, huku kocha Etienne Ndayiragije akibainisha kuwa bado wapo kwenye mazungumzo ya kuwasajili wachezaji wengine wawili kutoka nchini humo. Innocent Alois kutoka Mwanza anakuja na taarifa zaidi.
Ni katika uwanja wa michezo wa chuo cha walimu Butimba jijini Mwanza, wachezaji wa klabu ya Mbao wakiwa katika mazoezi ya mwisho kabla ya kuanza kwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni baada ya wachezaji wake nyota kutoka nchini Burundi akiwepo Yusuf Ndikumana na golikipa Ivan kujiunga rasmi kikosini.
Maendeleo vizuri, vijana wote wako sawa, kuna japokuwa kuna ma injuries kidogo kidogo, lakini sio sana, naona kuwa wengi wanaanza kuzoea. Afu pia kuna wachezaji ambao tulikuwa tunasubiri walikuwa
Bado Mbao inaendelea kwa saramba wachezaji wawili kutoka nchini humo ili kukamilisha kikosi cha kwanza. Lakini je, ni nani hasa hao wachezaji?
Tutawatangaza tukishakuwa tukimalizana, tukishawafikiana ndio tutatoa taarifa kuhusu wana ni nani wala ni nani.
Aidha, katika michezo miwili ya kirafiki iliyocheza, Mbao ilipoteza kwa kufunga magoli yasiyopungua mawili kutoka kwa kila timu. Je, nini tatizo la kikosi chake?
Na formation tulikuwa nayo haikuwa ya ile ambayo tulikuwa nayo masiku naisha kwa mazoezi, so ile hai discourage so.
Mechi za mazoezi huwa zinaonyesha makosa na ni vizuri kwenye mechi ya mazoezi kushindwa, sababu ndio mnaona ile makosa ili myaweze kuyakosoa kwenye ligi mwanze mko vizuri.
Kiukweli matarajio katika msimu huu tumejipanga kuleta ushindani zaidi. Mashabiki wazidi kuwa na sisi tu, wawe pamoja na sisi, watupe support yao kwa sababu ni muhimu sana. Sisi bila wao sio kitu.
Kwa mujibu wa uongozi wa klabu, timu ya Mbao inatarajia kufanya michezo mingine ya kirafiki isiyopungua mitatu kabla ya kuanza kwa Ligi Kuu Tanzania Bara Agosti 26. Innocent Alois, Azam Sports.
Shukran sana Innocent Alois. Wasawa maji ya kunywa ya uhai, tarejea hapa mara baada ya muda mfupi, usiondoke.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Hii ni La Liga mubashara ndani ya Azam Sports HD.
Rejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe mpaka pale tutakaposema kwamba shughuli imemalizika hapa. Kaimu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Clement Sanga yupo kwenye jitihada za kuzuia mpango wa Wizara ya Ardhi, Maendeleo ya Makazi kulipiga mnada jengo la klabu hiyo makao makuu makutano ya mtaa wa Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Mahmud Zuberi nasoma kwako na Ali Bakari.
Mapema leo mashabiki wa Yanga walipatwa na mshituko kufuatia taarifa ya jengo la makao makuu ya klabu yao lililopo Jangwani kuwa katika mpango wa kupigwa mnada na Wizara ya Ardhi, Maendeleo ya Makazi. Katika tangazo lililotoka kwenye gazeti la serikali leo, Wizara ya Ardhi imesema hatua hiyo inafuatia kesi iliyofunguliwa na kamishna wa ardhi katika Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Temeke na Ilala dhidi ya Yanga. Na kwa mujibu wa tangazo la kampuni ya udalali ya Msolopa Investment Limited, mnada huo utaanza saa 4 kamili asubuhi ya kesho hapo hapo Jangwani. Mshike Mshike Viwanjani ilifanikiwa kumpata kwa simu katibu mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa, ambaye alisema kwamba nao wamestushwa na tangazo hilo kwa kuwa tayari wapo katika jitihada za kulipa madeni yao. Mkwasa akasema baada ya tangazo hilo, kaimu mwenyekiti aliingia mara moja kwenye jitihada za kuzuia zoezi lolote la kulipiga mnada jengo la klabu kwa kuwa tayari wamekwisha kubali kulipa na wataanza kulipa kwa kukatwa asilimia 25 kwenye mapato ya kila mchezo wao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inayoanza mwishoni mwa mwezi huu. Katika taarifa nyingine, mshambuliaji wa zamani wa Ebusua Dwarf Nicolas Gyan ameonyesha dhamira ya kuukana uraia wa nchi yake ya Ghana na kuchukua wa Tanzania. Gyan amejiunga na Simba Sports Club ya Dar es Salaam mapema mwezi huu kwa mkataba wa miaka 3 kutoka Ebusua ya ligi ya Ghana, lakini kitendo cha kuondolewa kwenye timu ya taifa ya Ghana ya wachezaji wa nyumbani maarufu kama Black Stars B kimemkera na sasa anataka kuhamia Tanzania moja kwa moja. Gyan alikuwepo kwenye kikosi cha Black Stars B kilichokuwa kinajiandaa na mechi ya kufuzu fainali za ubingwa wa mataifa ya Afrika CHAN mwaka 2018 dhidi ya Burkina Faso kabla ya kwenda Tanzania na kutambulishwa katika klabu yake mpya ya Simba.
Alikuwa kiungo wa klabu ya Paris Saint-Germain ya Ufaransa, Blaise Matuidi amefanya vipimo vya matibabu akiwa na klabu yake mpya mabingwa wa Italia Juventus Turin. Matuidi, mchezaji wa kimataifa kutoka taifa la Ufaransa, amefanya mara ya pili vipimo vya afya na sasa anakuwa ni mchezaji wa 9 wa klabu hiyo kusajiliwa. Matuidi ameisaidia klabu ya Ufaransa PSG kuchukua mataji 4 tangu alipojiunga mwaka 2011 akitokea klabu ya Saint Etienne. Wakati huo huo, kiungo wa kimataifa kutoka nchini Brazil Jose Paulo Pereira Maciel maarufu kwa jina la Paulinho amesajiliwa rasmi na Barcelona kwa kiasi cha pauni milioni 36.5 kutoka katika klabu ya Guangzhou Evergrande ya nchini China. Mapema leo alifanyiwa vipimo vya afya na kuingia makubaliano ya kuichezea klabu hiyo huku akipewa jezi namba 15 pamoja na kukabidhiwa gari kutoka kwa wadhamini wa klabu hiyo kama zawadi. Mmiliki wa klabu hiyo Joseph Maria Bartomeu alimkaribisha kiungo huyo aliyeingia mkataba wa muda mrefu. Paulinho anakuwa mchezaji wa kwanza kusajiliwa tangu aondoke Neymar katika klabu ya Barcelona. Guangzhou ilimsajili Paulinho akitokea klabu ya Tottenham Hotspur kwa paundi milioni 10 mwaka 2015. Mpango wa kiungo wa Everton Ross Barkley kutaka kuihama klabu ya Tottenham Hotspur unaweza usifanyike baada ya mchezaji huyo kupata majeraha ya nyama za paja na kufanyiwa upasuaji utakaomweka nje ya uwanja takriban miezi mitatu. Kocha wa klabu ya Everton Ronald Koeman amesema Barkley anahitaji mazoezi mengi kutokana na kuwa na jeraha kubwa, lakini inaeleweka kwamba upasuaji ndio uliopendekezwa na madaktari. Barkley amebakiza mkataba mwaka mmoja na inawezekana akakataa kuongeza mkataba na klabu ya Everton. Barkley amepata jeraha akiwa katika mazoezi na alipatiwa msaada akiwa uwanjani. Amesimama mazoezi tangu Jumatatu, anahitaji kumpa mazoezi zaidi kwa kutambua ukubwa wa jeraha hilo. Kwingineko, kocha huyo huyo wa Everton Ronald Koeman amezungumzia usajili wa Gylfi Sigurdsson kwa dau la pauni milioni 45 akitokea Swansea. Koeman ametumia pauni milioni 135 kwa wachezaji Sigurdsson, Michael Keane na Jordan Pickford kuwaleta Goodison Park kwa msimu huu. Koeman amemsajili kiungo wa kimataifa wa Iceland Sigurdsson euro milioni 49.2, lakini hatakuwepo katika kikosi cha Everton kitakachocheza mchezo wa UEFA Europa League dhidi ya timu ya Croatia Hajduk, mchezo utakaopigwa usiku wa leo. Lakini anaweza akacheza mchezo wa ligi ya Uingereza dhidi ya Manchester City utakaopigwa August 21.
Na shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF limejitokeza kuibua kipaji cha mtoto Lawi Joseph mwenye umri wa miaka 12 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi Ushirombo iliyopo wilaya ya Bukombe mkoani Geita kwa kumchagua na kujiunga na timu ya watoto walio umri chini ya miaka 15. TFF alikibaini kipaji cha mtoto huyo kwenye mashindano ya UMITASHUMTA kitaifa yaliyofanyika jijini Mwanza mwezi uliopita, ambako mtoto huyo alionekana kufanya vyema kwenye mpira wa soka, huku serikali nayo ikiahidi kumhamishia katika shule ya vipaji maalum ya Makongo. Esther Sumira kutoka mkoani Geita anamaliza na simulizi zaidi.
Akizungumza na kipindi hiki, afisa michezo wa halmashauri ya wilaya Bukombe amesema taratibu bado zinaendelea kufanyika za mtoto huyo kuhamishiwa shule maalum ya michezo ya Makongo iliyopo jijini Dar es Salaam.
Watu wa TFF walikuwepo wakawa wamemchagua kuweza kucheza katika mashindano mbalimbali ya kitaifa ya watoto chini ya miaka 15. Hivyo anajiandaa sasa kuelekea Dar es Salaam huko kwa ajili ya mchujo mwingine ili aweze kujoin katika shule hizo zenye watoto wenye vipaji maalum.
Baba mzazi wa mtoto huyo ambaye naye alikuwa ni mchezaji alibaini kipaji cha mwanae tangu akiwa na umri wa miaka 7 wakati akicheza mpira wa karatasi kwenye uwanja usio rasmi na watoto wenzie.
Katika kucheza huko alikuwa na tabia ya kutoroka na kwenda kucheza, lakini wenzie waliokuwa wanacheza nao walikuwa wanaleta taarifa juu ya michezo yake kwamba huyu mtoto kwa kweli anafanya michezo ya kitoto, lakini anacheza vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi kama mzazi wa huyu mtoto nilikuwa naomba sana kipaji chake kiweze kuendelezwa.
Kwa malengo yangu na kipaji changu nilichonacho, naombea nakuja kuwa kama Samatta. Kwa hiyo naombeni sana serikali mboreshe sana viwanja, kwa sababu viwanja hamna kabisa.
Aidha, wanafunzi wengine wanne walioshinda mashindano UMITASHUMTA ngazi ya kitaifa akiwemo Lawi kutoka wilaya ya Bukombe walizawadiwa vyeti vya pongezi kwenye kikao cha baraza la madiwani ambacho pia kilihudhuriwa na mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga.
Hongera sana mwanangu, kakazane huku ulikochaguliwa, sio kwamba unapotea, unatoka Bukombe unaiwakilisha huko. Hongera sana.
Lakini mlipofikia ngazi ya mkoa, mumekwenda ngazi ya kitaifa, nyinyi sasa ni wa kimataifa.
Esther Sumira, Azam Sports, Geita.
Naam, kila laheri Lawi Joseph katika kutimiza ndoto zako. Huenda tukampata Mbwana Samatta mwingine hapo kuja kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Mshike mshike viwanjani kwa leo inatia nanga hapo, na nikushukuru sana wewe ambaye ulichukua nafasi ya kuweza kuwa nasi kuanzia tangu mwanzo mpaka hivi sasa ambako tunahitimisha makala hii ya michezo, na shukrani za dhati pia ziende kwa Bakhresa Food Products Limited kwa kutumia maji yake ya uhai kuweza kutupa dakika 30 za michezo zilizokuwa barabara. Mimi naitwa Hashim Ibwe, shukrani sana kwa kuwa nasi, endelea kuangalia Azam TV. Tukutane Azam Sports 2 hivi sasa katika mtanange wa Mlandege dhidi ya Simba. Alamsik.